Leo ndugu zangu Waislamu, subhanallah, yani mpaka watu wanaogopa kuwafanyia watu kheri. Unaweza ukamchukua mtoto wewe kama ni yatima wa ndugu yako, ukamlea, ukamsomesha, akipata tu ajira ashakusahau wewe, ni adui yake, hamna salamu, hakuna kitu chochote, yani tayari ameshakuwa amebadilika, hakumbuki kabisa kwamba kuna siku moja aliishi katika nyumba yako. Unaweza kuwa na rafiki yako na ndugu yako au na kijana ukamfanyia fadhila nyingi, lakini subhanallah, anakuja kubadilika, anakuja kuwa ni adui. Na hivi visa vinatokea maeneo mengi, ndugu zangu Waislamu, mpaka watu wanakata tamaa ya kuwasaidia. Ukimsaidia mtu anakulipa shari, wewe unamsaidia kheri, anakuja kukulipa shari hapo baadaye, na mpaka anatoa siri zako nje. Hii imeenea katika jamii kwa sababu hulqi hii ya alwafa imeondoka katika tabia zetu sisi kama Waislamu. Imamu Ibn Hazm anasema alwafa min shiyamil kiram, mtu kuwa anakumbuka fadhila alizofanyiwa ni katika alama za watu wakarimu. Walghadar min shiyamil liam, na mtu kuwa na khiana na kulipa wafaa kwa uovu, hii ni katika alama za watu wenye tabia ya kishenzi. Katika tabia zilizokuwa njema kabisa ni mtu kutekeleza wema kwa yule ambaye amemfanyia wema, wa adami nisyani ayadi almaruf, na kutosahau mikono iliyomfanyia wema, yani asisahau katika maisha yake, kila siku awe anakumbuka, kama anaweza kulipa alipe, kama hawezi kulipa awaombee dua waliomfanyia yale ambayo yalikuwa ni mema. Laisa alkarimu alladhi idha qudiyat hajatahu nasiya akha, si mkarimu yule mtu ambaye anapotatuliwa matatizo yake anamsahau ndugu yake. Innama alkarimu alladhi yahfadhu alwid ma baqiya, lakini mtu mwema ni yule ambaye anahifadhi wema muda wa kudumu, yeye anaishi, hasahau hata siku moja kwamba alifanyiwa wema. Laisa alwafau an tadhkura mahasina nnas fi wujudihim faqat, si katika kutenda wema uwe unawataja mema ya watu wanapokuwa wako mbele yako, huyu bwana amenifanyia hivi, huyu bwana mtu mzuri sana. Sio katika wema, anasema Hasan al-Basri. Bali alwafa an tahfadh jamiluhum idha ghabu, lakini kulipa wema ni pale unawakumbuka mema yao pale wanapokuwa hawapo, unawataja kwa wema pale wanapokuwa hawapo, sio mbele ya macho yao. Wa an tad'u lahum idha matu, na wanapotangulia mbele ya haki siku zote jiwekee kuwakumbuka kwa dua watu ambao wamekuwa ni sababu ya kukufanyia wema katika maisha yako. Wa antadhubba an a'radihim idha dhukiru bisu, na kuwa mstari wa mbele kutetea heshima zao pale ambapo watu wengine wanataka kuwavunjia heshima, wewe upo basi unakuwa mstari wa mbele kuzuia yule mtu asivunjiwe heshima yake. Wa an la tansa fadlahum mahma taghayyarat al-ayyam, na usisahau fadhila za watu waliokufanyia fadhila vyovyote siku zitakavyokuwa zimebadilika.